Wave your hands. I'm looking at the sister hapa anasema, hey, sitaenda saloon tena because every time unaekelea vitu kwa kichwa, ulali usiku, unaumwa. Unaumwa na kichwa. Every time unaenda salon, kichwa lazima inauma. Unafika mahali sasa unasema, sitaweka kitu kwa kichwa yangu because now I don't know what is happening. We can believe God together for that pain to go. You don't need to give Satan a chance. Please come out. Shuka hapa mbele, kuja hapa mbele tuombe nawe. In the name of Jesus. Be released in the name of Jesus. Be healed. Be set free. In Jesus Christ's name we pray.
Man of God, you called out her sister, anasema hataienda salon kwa sababu akisongwa anasikia uchungu. Karibu sana sister, tuambie jina lako na umetoka wapi?
Naitwa Florence na nimetoka Mlolongo.
Unaweza sema nini kuhusu hii prophecy ambayo mtumishi wa Mungu ameitana?
Hii shida nilianza last year mwezi wa January hivi, mwezi wa pili, mwezi wa tatu. Kitambo ifike mwezi wa tano ikawa imekuwa too serious. Hata ikanibidi nikaenda OC, madaktari wakanipima, nikatumwa Kenyatta kufanyiwa operation. Ati wanasema ni mara wanasema ni cancer, mara wanasema
Kansa ya nini?
ni growth.
Wapi?
Walikuwa wamenituma hospitali Kenyatta. But
Wanasema growth iko wapi?
walikuwa wanasema iko kwa kichwa juu nilikuwa na problem ya kichwa.
Kichwa. So kuwekelea nywele kwa kichwa ni shida.
Nilikuwa siwezi shuka, hata saa hii siwezi shuka.
Huwezi shuka. Mimi ndio ndakulipia saluni ya kwanza. Songea. Songa karibu kidogo. He can never ever fail. He can never ever change. He can never ever change. Jesus the same forever. Mighty name of Jesus, out. Weka mkono kwa kichwa yako. The mighty name of Jesus. Let there be oppression of the Holy Ghost. Let there be oppression of the Holy Ghost. Hey! Be healed. Jesus, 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 what a wonder you are. Jesus, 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 what a wonder you are. Oh, Jesus, what a wonder you are. In Jesus' name, Mami, you are healed. Great. That anointing faith water. Okay? Mungu amesema umepona. Sasa unaweza tengeneza ile unataka. In Jesus' name. Okay? Unatengenezanga na pesa ngapi? Wakati ule ulikuwa unatengeneza. Last time ulitengeneza lini?
Nilikuwa nimetengeneza 2020, 2023 December hivi.
2023.
2023, yeah. Ndio nilikuwa
So umesema every time unataka kufanya ina uchungu.
inakuanga na uchungu tena mwingi sana ndani kwa kichwa, ninakuwa nasikia ni kama kuna vidonda ndani.
Ni kama ina kidonda, vidonda ndani.
Alafu mtu alinitamkia nitakuja kuinyoa yote.
Mungu amesema God is final. Akisema umepona, umepona. That's all. In Jesus' name. So now nakutuma saloon. How much unatengeneza na ngapi?
1,100.
Eh?
Wakati huo nilikuwa nimeitengeneza na 1,100.
So nikupatie 1500. Iko sawa.
Itakuwa sawa.
1500. Thank you. So after service ubaki utapewa. You are free. Sunday ukuje umetengeneza. Thank you.
Naitwa Florence na nimetoka Mlolongo. Ameitana wito wa akasema kuna sister anasema hata waienda saloon. Sasa vile nimesikiliza nikaona ni mimi.
Yes, I'm looking at the sister hapa anasema, hey, sitaenda saloon tena because every time unaekelea vitu kwa kichwa, ulali usiku, unaumwa. Unaumwa na kichwa. Every time unaenda salon, kichwa lazima inauma. Unafika mahali sasa unasema, sitaweka kitu kwa kichwa yangu because now I don't know what is happening. We can believe God together for that pain to go. You don't need to give Satan a chance. Please come out. Shuka hapa mbele, kuja hapa mbele tuombe nawe. In the name of Jesus. Be released in the name of Jesus. Be healed. Be set free. In Jesus Christ's name we pray.
Nimekuwa na shida ya kichwa, uchungu uchungu ndani ya kichwa tangu last year. Nilienda hospitali, wakanituma nikaenda Image Connections, nikapigwa picha. Alafu wakakuwa wanasema mara ni cancer, mara ni growth, nikatumwa Kenyatta. Alafu pesa zenye madaktari waliitisha huko zikawa haziwezi onekana. 450,000 Disemba ya 2023. Ilianza 2024 January. Almost kila kazi juu kazi nyingi unajua ni za kufanyia kwa jua.
Yes.
Alafu mimi nasikianga hiyo kichwa iwezi pigwa na jua.
Yes.
Alafu nasikianga inani affect hata macho.
Okay.
Inakuanga na uchungu yote.
Yes.
Kiasi ya kuwa siwezi inama, siwezi fanya kwa jua.
Yes. Yes.
Haya, wakati ninapotembea kwa barabara siwezi enda haraka haraka.
Okay.
Inakuwa nasikia kichwa ni kama inapelekwa hivi hivi hivi.
Okay. Okay.
Ukiniangalia nikitembea kwa barabara utakuta ninatembea tu pole pole.
Yes. Yes.
Vile mtumishi wa Mungu ameniombea hapa na nikapewa faith water.
Yes.
Nimesikia tu kichwa imeingia kitu kama baridi.
Yes.
Nikasikia hiyo uchungu uchungu imeanza kuisha. Sasa hii nasikia imeenda kabisa.
Yes. Asante.
Naweza waambia.
Mm-hmm.
Kuna Mungu anayeponya.
Yes.
Juu nilikuwa nimezunguka nikaambiwa niende OC, nikaenda nikakosa matumaini, nikakosa matibabu.
Yes.
Mimi nikaamini tuna kukaa katika maombi nikimuita Yesu.
Yes.
Sasa naona ameniitika.
So now nakutuma saloon. How much unatengeneza na ngapi?
1,100.
Eh?
Wakati huo nilikuwa nimeitengeneza na 1,100.
So nikupatie 1500. Iko sawa.
Itakuwa sawa.
1500. Thank you. So after service ubaki utapewa. You are free. Sunday ukuje umetengeneza. Thank you.
Now we are grateful to God for the great things He is doing in this particular altar. Our sister came to church with an headache, actually, head condition, and after prayer, the man of God has prayed for her, and he has promised to give viewers all over the world. It's a blessing to have you. The woman standing beside me, she came in church for deliverance. She had a terrible headache, a very severe headache. The man of God prophesied, and he prayed for her. And after prayer, he has promised to give her a gift of 1,500 Kenya shillings. Kindly, our sister, receive this particular gift to the glory and honor of the Lord. Unaweza kusemaje kuhusu kipawa hiki umepewa na mtumishi wa Mungu? Mike.
Nimeona nguvu za Mungu. Juu hiyo shida ya kichwa ilikuwa imenisumbua for so long, mpaka nikaamua ati sitawahi enda saloon. Juu nilikuwa nikienda nikishukwa kichwa inaniuma ninabomoa.
Asante. Umeshapona?
Nasikia nimepona, nashukuru Mungu.
Tunashukuru Mungu. Hizi kipawa mtumishi wa Mungu amekupatia, enda salon usukwe, na Jumapili ukuje utuletee ushuhuda vile Mungu amefanya katika maisha yako.
Asante, nimeshukuru.
Asante. God bless you. It is well.